Sasa tunalia tusaidie. Walituahidi hapa Bokoli watatujengea factory ya glucose. Gavana, ni wewe mwenyewe uliahidi, iko wapi? Vile tulikupigia kura wakati ulikuwa unataka kura Bokoli, ulikuwa unapita kwa hii barabara ya Bokoli. Vile tulikupigia kura, hatujawahi ukapitako hii Bokoli ukienda Bungoma ama ukienda Kamukuywa. Uko wapi? Tunajua uko kwa tamu yako ya mwisho, lakini tutendee kama area zingine. Watu wengine umewasaidia, na sisi Bokoli nani atajivunia aseme Gavana Lusaka ameninunulia pikipiki, Gavana Lusaka amenipea nini?
Hapo makofi.
Lakini area zingine tunaona wamama wanajidai wamenunulia mapikipiki, bodaboda wamenunua mapikipiki.
Sio basi. Eh. Eh.
Hapa bodaboda mgani umempea pikipiki hata mmoja?
Hapo sasa. Semuloma kumri.
Bunge la Mwananchi oye! Bunge la Mwananchi oye! Huyo mama ameongea kama watu 100.
Namaliza hivi kulingana na seneta wetu, seneta Wakoli Wafula, tunakusihi ukipita Bokoli usifunge madirisha ya gari.
Yes.
Ukipita Bokoli simama uone watu wako. Bila hao watu wa Bokoli ungefaulu kupita kura. Tunakuomba tu ukuje na tutembelee, tukae na wewe. Wakati ulitafuta kura ulikuwa ukikuja tukikaa na wewe. Mbona saa hii uko Senate upiti huku? Tunakuomba kwa amani, kwa ukarimu ututembelee. Ongezea spika wetu, kuja Bokoli. Tunakupenda, tunakukaribisha. Karibu Bokoli, utufanyieko kitu. Asante, mbarikiwe.
Asante sana, mpige makofi.
Kwa majina ni Jessica Namulunda.
Anaitwa nani?
Jessica Namulunda.
Huyo mama ameongea kama wamama milioni 1.
Hey.
Tupige makofi tena. Kwa hivyo nataka kabla hatujaenda kwa mama mwingine, nataka kijana ama mwanaume pia akuje tumpe nafasi aambie viongozi wetu.